Kiev. Watu watano wameuawa na wengine wawili kujeruhiwa kufuatia mashambulizi mabaya ya Urusi katika eneo la Donetsk mashariki mwa Ukraine. Mashambulizi hayo ni katika jaribio la Kremlin la kudhibiti hali ya usalama katika maeneo iliyodai kuyanyakua. Gavana wa mkoa wa Donetsk Pavlo Kyrylenko amesema mapigano makali yaliripotiwa karibu na mji wa Bakhmut na Avdiivka na kwamba vikosi vya Urusi vilijaribu kusonga mbele karibu na Liman ambayo ilidhibitiwa tena na vikosi vya Ukraine mwezi Novemba. Hayo yanajiri wakati jana Marekani na Urusi walifikia hatua ya kubadilishana wafungwa, ambapo Urusi ilimwachilia huru mchezaji wa mpira wa kikapu Brittney Griner, huku Marekani ikimwachia muuzaji wa silaha Victor Bout. Ikulu ya White House imesema ubadilishanaji huo wa wafungwa hautaathiri azma ya Marekani kwa watu wa Ukraine. Jana bunge la Marekani lilipitisha mswada wa sheria wa kuipatia mwakani Ukraine dola milioni 800 za ziada katika mpango wake wa usalama. Dubai. China na Saudi Arabia wametoa tamko la pamoja leo na kuthibitisha umuhimu wa kuwepo uthabiti katika masoko ya mafuta duniani. Tamko hilo linafuatia ziara iliyoanza siku ya Jumatano ya rais wa China Xi Jinping nchini Saudi Arabia, ambapo alikutana kwa mazungumzo na mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudia Mohammed bin Salman. Nchi za Ghuba ambazo ni washirika wa kimkakati wa Marekani sasa zinaimarisha uhusiano na China kama sehemu ya kupanua wigo wa uchumi wa mataifa yao unaotegemea zaidi nishati. Mwaka 2020 China iliibuka na kuwa mshirika mkuu wa biashara wa Ushirikiano wa Mataifa ya Kiarabu GCC, hasa katika masuala ya nishati. China huagiza aina mbalimbali za nishati kutoka mataifa ya Oman, Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu, Kuwait na Saudi Arabia. Mnamo Julai mwaka 2004, China na GCC zilitangaza kuanzishwa kwa mazungumzo ya makubaliano ya biashara huria, lakini takriban miongo miwili baadaye na baada ya duru 9 za mazungumzo, wahusika bado hawajafikia makubaliano ya mwisho.